Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Sehemu ya 88, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ikiwa ni Zuberi R. Mavugo, Director Owen ikiwa ndo msimuliaji wa simulizi hii. Lakini ikiwa ni kazi nzuri sana ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo waandaji na wasambazaji wa simulizi hadi imeweza kukufikia wewe. Tulipoishia sehemu ya 87 ni pale Masumbuko na Sikujua alipoanza kujadili kuhusiana na ile ishu ya uchoraji ambayo walikuwa wameipanga, kwamba Masumbuko aanze kujishughulisha na shughuli za uchoraji ili aweze kujikimu kimaisha. Hata Sikujua alipomwambia kwamba ni lini utakuwa tayari ili niweze kukupeleka kwa wao watu ambao wao ni wazoefu ukaweze kuonana nao. Ni hapa jinsi ilivyoendelea. Masumbuko akasema kuwa yeye muda wote ule yu tayari kwenda na mpenzi wake. Hapo ahadi ya siku ya kwenda walipopahitaji ikapangwa. Siku zikaendelea kwenda haraka hata ikafika siku hiyo aliyoipanga. Masumbuko akachukuliwa na Sikujua kisha akapelekwa hadi kwa watu ambao hufanya kazi kama ile aliyotaraji. Huko akapata mchango wa mawazo kuhusu nini afanye ili kuleta soko, awe namna gani ili aweze kujitofautisha na wengine, na mambo mengine mengi ambayo yote waliyoyaongea. Siku hiyo nayo ilipita. Siku iliyofuata Sikujua alimpatia pesa mpenzi wake za kununua vifaa vya kutosha. Masumbuko akaitumia siku nzima kuzurura na kununua vifaa vya kazi, na siku iliyofuata aliongozana na mpenzi wake hata kwenda eneo lake la kazi ambalo lilikuwa mjini likionekana vyema. Kuanzia leo hii ndio ofisi yako mpenzi, Sikujua alisema huku macho yake yakitambaa ndani ya chumba kile ambacho tayari kilikuwa kimewekwa vifaa vya kazi. Najivunia kukufahamu. Hakika umenitoa mbali sana. Natafuta kila aina ya malipo lakini bado sioni aina ya malipo itakayokufaa mpenzi wangu. Ah, usiseme hivyo. Upendo wako unanitosha sana. Kama ni hivyo basi, nitautumia upendo wangu kama malipo ya fadhila zako. Hata ukizunguka dunia kwa kutumia jahazi, hakuna sehemu utaambiwa kuwa upendo waweza kutumika kama malipo ya fadhila mpenzi. Neno lako limeuchoma moyo wangu. Tafadhali nipende kama unipendavyo na si unipende kama nikutendeavyo. Bado najihisi si mjuzi wa chochote kwako. Naomba unisamee maneno yangu yatiririkayo kama maji juu ya mlima. Nakupenda kwa maana ya upendo, sina kingine zaidi ya hicho. Tazama. Masumbuko akamwangalizishia mpenzi wake kwenye kioo kikubwa kilichokuwa ndani mule, kisha akaongea. Unaona nini? Naziona taswira zetu, Sikujua alijibu huku akiona aibu kuendelea kujitazama kwenye kioo kile. Uongo, tazama tena kwa umakini. Nini unachokiona? Masumbuko alisema. Tofauti na taswira, sioni chochote kile mpenzi, Sikujua alijibu, safari hii akiwa makini zaidi kukitazama kioo. Mpenzi, ikiwa umeweza kusema ukweli kwa kile kilichomo fikirani mwako mbele ya kioo hiki, bila shaka usemayo ni kweli, Masumbuko alisema, kisha akamsogeza zaidi mpenzi wake kwenye kioo kile. Angalia jinsi ambavyo taswira za nje inavyoonekana kwenye kioo. Hakika una macho mazuri yaonekanayo, una midomo mizuri, na ukweli huna kasoro niwezayo kuiona. Kila ninapokutazama naviona uvionavyo, lakini vipo muhimu zaidi ambavyo havionekani Hata kama tutaweka kioo bora kushinda vyote duniani. Na hivyo ndivyo ninavyohitaji zaidi kutoka kwako kuliko hata ninavyohitaji vionekanavyo kwako. Sikujua akajibu. Mpenzi, hata unamaanisha nini? Tafadhali, hilo kwangu ni fumbo kubwa. Naomba unifumbuliwe, ewe mlinzi wa furaha yangu. Masumbuko: Si kitu mpenzi, sura inaonekana kwa macho lakini tabia haionekani kwa macho. Umbo lako linaonekana kwa macho lakini hisia zako hazionekani kwa macho. Naweza kukukumbatia kwa mwili lakini fikra zako nisizikumbatie nami nisizijue. Hata kabla hajamaliza kusema, Sikujua alimziba mdomo. Shh, akasema. Kama nionekanavyo katika muonekano wako wa nje, ni hivyo hivyo nilivyo ndani. Tafadhali usilipe pendo langu ugumu kiasi hicho. Eti mpenzi? Sawa, lakini tambua wazi moyo wangu wote unaishi kwako. Naomba nitunzie. Ingawa si mtunzaji mzuri, lakini moyo wako nimejitolea kufa na kupona. Sihitaji uipoteze furaha yako kwa ajili yangu. Amini mpenzi. Waliongea mengi siku hiyo. Bila shaka chumba kile cha kazi kilipata muda wa kushuhudia wapendanao wapendanavyo. Lau kama nacho kina moyo, basi hakuna shaka kilijifariji sana na kutamani walau wawili wale wasiakatize maongezi yao. Hata hivyo, Masumbuko na Sikujua walipomaliza kupanga vitu vyote ndani ya chumba kile, waliondoka, na siku iliyofuata tayari Masumbuko alianza rasmi kazi yake. Michoro ambayo aliifanya kama matangazo ilikuwa nje ikilitazama barabara. Kila mpita njia aliweza kutazamana na michoro ile iliyochorwa kwa ustadi wa hali ya juu. Wapo wengi sana waliovutiwa na michoro ya namna ile. Walijisogeza na kuanza kusoma maandishi ambayo yalionyesha huduma zipatikanazo. Hawakukosa huduma zao. Samahani, nimesoma pale nje kuwa humu ndani ipo huduma ya kumchora mtu jinsi alivyo, sivyo? Tunafanya hivyo, Masumbuko alijibu. Kiukweli mimi wasipendelee sana kupigwa picha. Hakika picha inanichukiza, haina sanaa ndani yake. Napenda sana kuchora. Tafadhali niainishie gharama. Ipo tofauti ya uchoraji. Kuchora mwili mzima ni pesa nyingi, ni shilingi 15,000 tu. Hiyo shilingi 15,000 ina maana ubao na kila kitu natoa mimi? Hapana, vyote vipo kwa ajili yako mteja. Na sehemu ya kazi ni hapa hapa kitini ama na kuchukua unaenda kwangu? Kazi inafanyika hapa hapa. Tunapita na kuingia humu kwenye hicho chumba, kisha kila kitu kinafanyika. Sina nguo, wacha nikatafute. Huna haja ya kuhangaika mteja, kwetu ni mfalme, kuna kila aina ya nguo. Jitwalie upendayo, kisha kazi ianze. Na hivyo ndivyo Masumbuko alipokutana na mteja wake wa kwanza kabisa. Naam, hakika alikuwa amejipanga kufanya kazi ile. Na kwa siku hiyo pekee alipata wateja wasiopungua 7 na wasiozidi 9. Wote kwa pamoja aliwatimizia haja zao kama ambavyo walikuwa wakihitaji. Hadi jioni inafika alikuwa amechoka sana, akafunga ofisi yake na kurejea moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Huko akakurubia maji ya kuoga na kupitiliza chumbani. Hakukumbuka chakula hata kidogo, maana alikuwa amechoka sana kutokana na kuitumia akili yake kuliko alivyozoea. Hatimaye siku hiyo ikawa siku ya kwanza maishani mwake tangu aumbwe kuingiza pesa aliyojitolea jasho la halali. Usiku akiwa amelala, aliamshwa na simu ya mpenzi wake. Aliipokea na kuzungumza naye. Baada ya maongezi, simu ilikatika na Masumbuko akalala. Siku iliyofuata kwa kudra za Jalali, Masumbuko aliweza kuamka akajiandaa na kuelekea moja kwa moja hadi kazini. Alifungua na kuanza kufanya usafi, na baada ya kumaliza usafi akaelekea kwenye moja kati ya hoteli iliyo karibu naye. Samahani dada, naomba uniletee supu ya ng'ombe pamoja na chapati 3 pale kwenye ile ofisi. Alipomaliza kuagiza, alirejea moja kwa moja ofisini kwake kwa ajili ya kusubiri kifungua kinywa.
Itaendelea. Hiyo ndo faida ya mapenzi jamani. Wewe kama unaona ni mtu mwenye tabia mbovu, hujielewi elewi, wewe penda. Utaona maisha yako jinsi yatakavyobadilika. Tunamwona Masumbuko saizi anafanya kazi, sio jemedari tena, bali ni Masumbuko mchoraji, anaitolea jasho pesa anayoipata. Raha sana. Bado utaendelea kumfurahia Masumbuko jinsi alivyobadilika katika maisha yake kadri tutakavyokuwa tunaendelea kuifuatilia simulizi hii. Hivyo usikose sehemu ya 89. Aliishi maisha gani baada ya hapa? Mimi sitachoka, nitaendelea kueleza neno moja baada ya jingine lililoandikwa na mtunzi wa simulizi hii, Zuberi R. Mavugo.